Tafuta jirani, alafu mgeukie, mwambie jirani, hivyo ulivyo ni matokeo ya mawazo ulionayo. Hivyo ulivyo ni matokeo ya mawazo ulionayo. Hivyo ulivyo ni matokeo ya mawazo ulionayo. Hebu fanya namna, mguse kabisa hivi akumbuke. Yaani mtu mmoja, hebu jitolee, njoo kae hapa na mchungaji mwingine akae. Yaani uwe na mtu, uwe na mtu, uwe na mtu. Mwambie jirani, hivyo unavyojiona hujarogwa, ndivyo ulivyo kwa sababu ya mawazo ulionayo. Hivyo ulivyo sio kwa sababu kwenu wamekuroga, hapana, ni kwa sababu ya mlundikano wa mawazo ulionayo. Leo hii ukiyachukia hayo mawazo mabaya na kuyabadilisha, matokeo yako yanabadilika kuanzia sasa, kuanzia sasa. Usitafute mchawi nani, usitafute mchawi nani. Mchawi ni mawazo yako, ukiyabadilisha na matokeo yake yanabadilika. Mwambie jirani, mwambie jirani, mawazo ni mbegu, mawazo ni mbegu, mawazo ni mbegu. Matokeo ya hayo mawazo ni matunda. Kama tunda ulipendi, usichukie mti, ichukie mbegu. Kama uyapendi maisha yako, usiyachukie maisha yako, chukia mbegu, chukia mbegu. Mbegu ikibadilika, mbegu ikibadilika, matunda yanabadilika. Hey! Keti sasa, twende. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe jinsi ulivyo, mtu wa Mungu, hakuna mchawi ambaye amekuroga. Urogwe kwa lipi? Urogwe kwa lipi? Una nini mpaka urogwe? Mawazo yako yamekuaminisha muda mrefu umerogwa, na ndio maana hufanikiwi. Umerogwa, na ndio maana huolewi. Umerogwa, na ndio maana usongi mbele. Umerogwa, na ndio maana unaumwa. Umerogwa, ndio maana usongi, biashara haziendi. Mawazo yako yamekuambia umerogwa. So unaishi matokeo ya kile ambacho unakiwaza. Amen. Jinsi ulivyovaa hapo sasa hivi, mfano mdogo, imagine hujakurupuka tu ukavaa, ulipata wazo fulani, tavaa hivi, hatimaye umevaa ulivyovaa. So ungeamua kubadilisha wazo, nitavaa, sitavaa hivi, niamini mimi, usingevaa hivyo ulivyo. Mimi kabla sijachagua aina ya nguo kuvaa, nilianza kuwaza tavaa nini kesho, nikaamua nitavaa hiki, nikakichukua. So haya ni matokeo ya nini? Ya mawazo yangu. Kwenye hii dunia Mungu ametuumba sote sawa. Mimi nasema tajiri na maskini, Mungu ndiye aliyewaumba. Kama tajiri na maskini Mungu ndiye aliyewaumba, manake Mungu amewapa fursa wote. Pambaneni, kila mtu aishi anavyotaka. So kuna tajiri ambaye, kuna mtu ambaye toka akiwa mdogo anachukia umaskini, mawazo yake si sawa na mtu ambaye ni maskini. Kuna mtu amezaliwa kwenye familia maskini, hakuna hela, hakuna wasomi, amejipima na ameamua kutulia hapo. Ni matokeo, sasa hivi jinsi alivyo ni matokeo ya yale mawazo alionayo. Mimi ni matokeo yanachokiwaza. Maisha yangu kama huwezi kusimama, hata wote wakigeuka upande mwingine, mimi nitasonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yangu hayawezi kufanana na mawazo ya watu wengine. Kuna mtu anaishi kwa sababu fulani anaishi. Mimi siishi kwa sababu fulani anaishi. Mimi naishi kwa sababu Mungu anaishi. Amen. Kuna mtu hapa furaha yote alionayo kwa sababu ana mtu anamtegemea. Yule mtu akimwacha tu maisha yake yameyumba, kwa sababu mawazo yake yamemwambiaje? Kusurvive kwako ni kwa sababu ya mtu fulani. Lakini kuna watu ambao our fitness, our strongness is because of God who liveth. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. So kwa neema ya Mungu nataka nikusafirishe kwa safari karefu kidogo, lakini kazuri, ambako katakubadilishia maisha. Mathayo haisaidii, Warumi haisaidii, Marko haisaidii. Utazisoma usiku na mchana, utabaki kuzikariri tu Mathayo 7, lakini hazitakusaidia chochote. Unahitaji something beyond Marko, something beyond Matthew, something beyond Romans. Amen. Na nataka nikupe kitu zaidi ya Marko, kitu zaidi ya Warumi, kitu zaidi ya Mithali. Sema amen. Cha kwanza ni hiki: mawazo nilionayo ndio yamenifanya niwe hapa nilipo. Iandike tu hiyo, itakusaidia ili kuumize. Yaani itakubamiza vizuri na utatulia tu. Mawazo nilionayo ndio yamenifikisha hapa nilipo. Mawazo nilionayo ndio yamenifikisha hapa nilipo.
Au jinsi nilivyo leo ni matokeo ya mlundikano wa mawazo kwenye akili yangu. Naweza nikajitahidi sana kuwekeza, nikatafuta mtaji nikawekeza kwenye biashara, lakini kama mawazo yangu hayajabadilika, ni swala la muda tu, nitarudi tena chini. Ni swala la muda tu, nitarudi tena chini. Kwa nini? Kwa sababu mawazo ya mtu ndiyo yanaamua kesho ya mtu. Mawazo ya mtu ndiyo yanaamua kesho ya mtu. Mithali 23:7.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
ndivyo Umesikia watu wa Mungu? Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake nini? Unavyojiona wewe ndivyo ulivyo. So usichukie jinsi ulivyo kama hujapenda jinsi ulivyo. Chukia jinsi unavyojiona, kwa sababu Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Imagine, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. So kama hujipendi wewe, sio kwa sababu wewe sio mtu safi, ila ndivyo ulivyojiona. Imagine unaweza ukateseka kwenye maisha haya mpaka unakufa, kumbe shida ni namna unavyojiona tu. Amen. Amen. Imagine mimi nikiona mti naona mti, ila mtaalamu akiona mti anaona makochi, anaona meza, anaona furniture, ila mimi naona nini? Naona mti. Mti ni mmoja, watu wawili tunaona tofauti. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu akiona bahari, yeye anaona safi, hapa ni ufugaji wa samaki na kuenjoy. Kuna mwamba mwingine akiona bahari anasema hii ni njia hii, naweza tukapita juu ya maji tukatoboa ng'ambo ya pili. Tutapitaje sasa? Meli hii hapa imetengenezwa. So mmoja aliona maji akasema nawekeza kwenye ufugaji wa samaki. Samaki hawa hapa kina Petro wanaenda wanaogelea, wanaenda wanavua, maisha yanaendelea. Ila kuna mwamba mmoja anasema no, pamoja na kwamba mnavua, ila hii ni barabara ambayo haihitaji lami. Kuna teknolojia yetu nikiileta napita bila lami na hakuna mabonde mabonde kwamba sijui nitagonga shimo na nini. Na mwamba akatengeneza kitu kinapita kwa sababu kuna namna amefanyaje? Ameona. So Biblia imetupa uwazi mkubwa huu ambao nataka na wewe uone kwamba kumbe aonavyo mtu ndivyo alivyo. Matokeo yote ya the whole me. Kisema the whole me kwa Kiswahili ni nini? Yaani matokeo yote ya mimi mzima mzima, the whole of me ni matokeo, ni kutokana na mlundikano wa vile ninavyojiona. Unaweza ukazuga, mimi sijioni mbona hivi, mbona mimi najiona tajiri. Bablai, hujajiona tajiri. Ungejiona tajiri tungeona kitu kingine. Amen. Hujawahi kuona watu wanakufuata wanakuomba hela, alafu ukikaa peke yako unaona mbona mimi sina kitu mzee. Wao ndivyo wanavyokuona. So imagine wewe hujioni hivyo. Wakati mimi ningetakiwa nifurahi niseme aha, kumbe pamoja na kwamba sina kitu, kumbe wazee wananiona na maisha. So biza nianze kuishi kibosi bosi. Wewe unaanza kuambia mimi sina kitu jamani, hebu ona jamani sina kitu. Kwa hiyo ile picha ambayo walikuwa wanakuona nayo umeiharibu kwa kuambia mimi mwenyewe maskini vile vile. Sio kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama hupendi aina ya maisha yako ulionayo ya kiroho au ya kimwili, usidili na hayo na matokeo, dili na nini? Na mawazo. Mawazo. Mawazo yana nguvu kuliko chochote. Mungu mwenyewe anahofia mawazo ya watu. Mungu akiona mna mawazo fulani ambayo yanaashiria kitu kikubwa, Mungu anahofia. Waulize washikaji wote kujenga mnara wa Babeli. Washikaji waliwaza wakasema na tujenge. Mungu akasema kwa sababu ya wazo lao hili na nia yao walionayo, tukiwachezea watu wanaweza wakafika huko juu. Hebu tuwachafulie lugha kwanza. Wakachafuliwa lugha. Ila Mungu amekufunulia kitu cha ajabu sana. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. So ingekuwa mimi ndio wewe, mimi kuanzia sasa sijioni hivyo. Kuna mtu kwa sababu lineage yake kwenye familia ni ya maskini, kuanzia baba, mama, mjukuu, yani wajomba, hakuna hata mmoja aliyefanikiwa, na yeye ameshajiprogram hapo kwamba na flow mle mle tu. Mimi nitachepukaje kwenye mlolongo? Kumbe shida ni mtazamo. Jana alikuwa anaangalia kidude fulani, ni kichekesho lakini kilinitafakarisha sana. Alikuwa anasema hivi, nyie ambao ndugu zenu ni matajiri, ndugu zenu wana hela, nyie mnamuombaje Mungu? Mmefanyaje Mungu kiasi kwamba eti inatokea tu mara ghafla Mo ni ndugu yako, mara ghafla si Bahalesa ndugu yako, mara ghafla mwanasiasa mkongwe ndugu yako, mara ghafla huyu ndugu yako. Nyie mnafanya fanyaje? Yaani anauliza nyie mmefanya fanyaje? Yaani nyie mmeongeaongeaje na Mungu? Yani itawezekani mimi kwenye ukoo wangu kuanzia juu kabisa mpaka huku chini sioni mtu ambaye naweza nikampigia kanipa hata 50,000. Sioni. Tukienda kwenye misiba, yani hata kama tukichangishwa wote, hata pesa kufika 400,000 ni haiwezekani. Alafu kuna familia ambayo ni simu moja tu vitu vyote vimekamilishwa. Huyu jamaa usimuone kama kachekesha hapa, kuna namna amewaza inawezekanaje kwenye familia za watu wengine. Yaani okay, kuna watu maskini, lakini kwenye umaskini wao kuna baba mkubwa, kuna mama mkubwa ambaye at least watu wanamtazama. Ila kuna familia ambayo kuanzia juu kabisa kule mpaka huku chini hakuna tumaini popote. Do you think shida ni nini? Ni Mungu kwamba Mungu ndo ametaka wawe hivyo? Never. Hajatokea mtu wa kuwaza tofauti na wale. Mzee, nikichukua mbegu ya chungwa nikiipanda, mimi nikifa na mkiendea kuja kuchukua mbegu ile mkapanda kwenye mashamba mengine, mtakula machungwa mpaka mkinahi for the whole of your life. Ila kuna mama mmoja akisema hivi, mbona kuna machungwa tu hapa hivi, hatuwezi kuweka na mparachichi? Akaleta mbegu mpya, maisha yanabadilika. So kwenye matunda pale naweza kupata different varieties. Matunda ya mchungwa na mwembe pale au na mparachichi pale. Kwa nini? Kuna mwamba mmoja aliwaza tofauti. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. So jinsi wewe ulivyo umeathiriwa na unavyojiona. Nataka tukadiscuss kaandiko vizuri. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. So bila kwenda mbali, ibidi uchukue nafasi ujiulize, hivi deep down nikibaki peke yangu mimi huwa najionaje? Na hii uzuri ni kwamba haikudanganyi. Yaani kwa mfano kama mimi siwezi kujiona, siwezi kusema najiona mkubwa. Wakati kuna kitu kinaniambia no. Ili ujue kama unajiona mkubwa, angalia matokeo. Kwa sababu unachokiwaza ndicho kinachokufanya unaishi. Yaani unaishi kulingana na kile unachokiwaza. Sasa kusema hivi, hamna, mimi najiona mtumishi mkubwa, najiona hivyo. Tunaangalia unaishije, unaongeaje, unakula nini, unasikiliza nini. Ndio tutajua kabisa kweli kuna nani unawaza. Maana huwezi kusema hivi, najiona mtumishi mkubwa, najiona tajiri, lakini unalala kuanzia asubuhi, kuanzia saa 4 mpaka saa 1 asubuhi ndio unaamka. Na ukiamka una direction ya maisha, huna malengo na maono, ila unajiona mkubwa. Ni uongo. Yule unaishi kila siku, hiyo ndio wewe na ndio mawazo yako. Kuna mtu analala, akiamka asubuhi anavaa vizuri, anaoga, anaenda kuuza muda wake kwa bosi fulani. Anauza kuanzia ile saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 10 jioni. Amemaliza mauzo ya muda wake, anasaini pale, anarudi nyumbani. So bosi amenunua siku yake nzima au masaa 10 ya siku yake. Mwisho wa mwezi anapewa 300,000, 400,000, anachekelea, ha ha ha, Mungu ni mwema, nafanya kazi, nalipwa mshahara. Bosi hakika anasema hivi, wewe mjinga, unafanyia kazi mawazo yangu. Niliwaza siku moja nikuajiri na umekubali na kuajiri sasa hivi. So wewe uko pale unavaa kisuti, uko pale unafundisha kwa bidii, kama ni biashara ya watu ni benki unafanya kwa bidii, kama ni kampuni fulani unafanya kwa bidii, unaona nafanya nifurahishe bosi. Niamini mimi, humfurahishi bosi. Unayachelewesha maisha yako, unamfurahisha mwenzako kwa sababu ni mawazo yake. Tusiajiriwe sasa. Wenye akili ndogo waajiriwe, wenye akili kubwa watafute namna ya kujiajiri. Full stop. Hiyo haina mbadala. Mtumishi, kwa hiyo unamaanisha tusiajiriwe sasa? Tufanyeje sasa tusiajiriwe? Narudia, wenye akili ndogo wote ndio wanaoajiriwa. Wenye akili kubwa wana discover mavitu na wanaajiri watu wenye akili ndogo. Najua inauma, lakini ndio ukweli. Ndio ukweli. Wewe uko hapa leo, niamini mimi, uko hapa leo kwa sababu hujampata Mungu na umeona kama kuna kitu ninacho cha kukusaidia wewe, ndio maana umekuja hapa. Ila siku ukimpata Mungu halisia, unakuja hapa kufanya nini? Tuongee tu ule ukweli. Mungu unamsikia ukiwa nyumbani kwako, unamuelewa vizuri, anakupa maelekezo vizuri. Jumapili ya leo usiende Azimio, nenda Mikumi, kuna watu kule kawahudumie, utakuja hapa. Lakini hujamsikia Mungu bado, ndio maana uko hapa. So kuna hii akili kubwa iko mbele yako hapa, inakulisha vitu fulani ili na ujipate. Wewe ndio ukajitegemea huko. Haleluya. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Imagine kuna mtu amejiona haolewi na anasubiria ndoa. Yaani ameshajiona haolewi na anasubiria ndoa. Kwa lugha nyepesi, amepanda mbegu ya kuto kuolewa, alafu anasubiria tunda la kuolewa. Huyu mzee mpaka Yesu anarudi kutuchukua ni single mother. Haibadiliki. Why? Mbegu. Unaweza ukachukia tunda mzee. Tunda halina shida. Tunda ni matokeo ya mbegu. Mti hauna shida. Yesu aliuendea mti ili apate tunda. Alipokosa tunda akafanyaje? Akaulaani mti.
Mti ukafanyaje? Kakauka. Ila siku nyingine alipoenda kwenye mti mwingine alisemaje? Ah, huu mti huu. Mwenye mti alisemaje? Baba, mbona mti uko poa huu? Mbegu yenyewe hii. Ni sote la kumwagilia mwagilia na kupetipeti kidogo. Next time ukija, mbona matunda unakula? Bila semaje? Mwamba akaubariki mti. Baada ya msimu mwingine alivyokuja, alipata matunda. Ule mti mwingine hauzai, ndio maana aliulaani. Ila mwingine unazaa, ila season yake ya kuzaa ilikuwa bado. Mwamba akaubariki mti. Alipokuja mara ya pili, matunda haya hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Umaskini sio ngozi, ni vazi. Siku ukiamua kulivua, unalivua. Magonjwa sio ngozi, ni vazi. Siku ukiamua kuyavua, unayavua. Baba, hii naomba usisahau. Tena hii ikae huku. Ninavyojiona ndivyo nilivyo. Sitaki kujiona hivi nilivyo, sibadilishi leo na arudi kwenye mbegu kule. Najionaje? Najionaje? Sio dhambi kutofautiana na wenzako kwa sababu ya vile unavyojiona. Wenzako wakisema hivi haiwezekani, usiogope kusema inawezekana. Usiogope. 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 Mimi ndo mtu pekee ambaye naweza nikamwambia mtu hiki kitu kinawezekana, akaniambia hakiwezekani, na mimi nikamwambia kwa sababu ya kauli yako hakiwezekani, nitafanya kwa namna yoyote ile kiwezekane, ili macho yako badilike, na inawezekana. So ili wewe ubadilike, usihangaike na leo. Yaani kwa sababu nimekufundisha hivi, useme sasa naenda kutafuta kazi, haitasaidia. Utapewa kazi bado utakuwa maskini vile vile. Anza kubadilika huku ndani vile unavyojiona. Ukisoma Marko peke yake na Warumi na Ufunuo, utakuwa nondo kwenye neno uliokariri, lakini matokeo hakuna. Ndio maana nimekuambia Warumi haitoshi kwa sababu unayo kila siku. Matendo ya Mitume unayo kila siku, unasoma Matendo 20, unaona maajabu ambayo mitume wenzetu wameyafanya. Unasema haya ndio matendo mimi nayataka. Unashika maiki, unaenda mtaani unahubiri injili, ukiletewa kichaa bado unasema washikaji walikuwa wanafanya fanyaje? Mzee, issue ni huku. Mimi nilivyo leo ni matokeo ya vile ninavyojiona every single day. Na ukitaka kubadilisha maisha, kinachobadilika cha kwanza ni mawazo, cha pili kuna matendo yanabadilika. Kwa mfano kusema hivi, kuanzia sasa sitaki kupoteza muda kwenye mitandao. Niamini mimi, TikTok utaichukia, Instagram utaichukia, utaanza kufocus na vitu vingine kwa sababu tayari mbegu yako ndio uliyopanda ni kuchukia mitandao kwa sababu inakulia muda. Na mtu ambaye alikuwa mtu wangu karibu sana, karibu sana. Sasa nikisema karibu sana utanielewa. Karibu mno. Mimi mdogo niko busy nalisha akili yangu neno la Mungu, nasoma, nikipata nafasi nikusikize neno la Mungu. Mwenzangu wa karibu sana yuko busy na TikTok muda wote, free yake yote ni TikTok tu. So mkipewa nafasi ya kuongea, ataongea nini? Hana experience, hajalisha akili yake chochote. So ataongea vitu vya kawaida tu. Ila kuna mtu, mimi ukinipa dakika 5 au 10 nikiongea na wewe, lazima nikuachie kitu fulani kakutekenya kwenye akili yako, useme huyu jamaa ana akili huyu. Huyu jamaa ana akili. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu fulani nimelisha huku ndani, kuna mbegu nilipanda, matokeo matunda yake unayaona. Haleluya. Siku moja Apostle Washira alipost ka clip fulani ka kwangu. Akapost hapo, nikasikiliza mimi mwenyewe nikafurahi, nikamwambia huyu jamaa ana akili sana. Huyu jamaa ana akili sana. Akaniambia subiri hapo mzee. Akanitumia message nyingine, jamaa naye kaandika akili nyingi. Imagine mimi nasikiliza, anasema huyu jamaa ana akili sana. Akaona mzee sikujibu kwa maneno, akanifuadia message ya mtu mwingine aliyesikiliza. Alafu akasemaje? Akili nyingi. Kwa nini? Akili ukiiona unajua hii ni akili, na upuuzi ukiuona unajua huu ni upuuzi. Kinachofanya mtu awe na akili hajazaliwa nayo. Akili wote tumezaliwa nazo, ila matendo yetu ya kila siku, mazingira yetu, mawazo yetu yanatengeneza akili yetu iwe bora awe ya kawaida. Angalia nyumbani pale, shida ikitokea unakimbilia kusema nimpigie mjomba. Yaani uweze kusema hivi hivi siwezi kuitatua hii mwenyewe hii. Yaani akili ya kwanza haraka haraka, hivi siwezi kufanya kitu, haiji. Inakujaje? Nimpigie mjomba, nipigie mke wangu, nipigie mume wangu. Maana yake hujajipa nafasi ya kujiuliza hivi naweza nikatatua au vipi tatizo hilo. Kwa nini? Akili yako hujailisha kitu. Mbegu iliyopanda ni siwezi, matunda yake ni haiwezekani. Narudia, ukipanda mbegu ya siwezi, matunda yake ni nini? Haiwezekani. Ukipanda mbegu ya siwezi, matunda yake ni haitawezekana, haiwezekani. Ukipanda mbegu naweza, matokeo yake unajua ni nini? Inawezekana. Aise, inawezekana ukatikisa kwenye hii nchi ukaongea Mungu watu wakashtuka. Inawezekana. So kuna namna utabadilisha huku ndani. Nimemwona IPM juzi Yuko Moshi huko amebeba mabia, makreti ya bia, alafu amepost pale, baba mkwe amenituma nibebe bia, nitakataa. Kulikuwa na haja gani ya kuposti? Unajua kwa sababu gani? Anakupiga ufahamu wako wewe, ghafla uanze kuona bia ni kitu cha kawaida. Mbona mtumishi amebeba bia, ni kitu cha kawaida. So Mkristo naye unaanza kusema hivi, kama mtumishi mkubwa wa namna hii ana support anabeba bia, so na mimi naweza nikanywa bia, naweza nikafanya kila kitu. Wewe unaona jambo la kawaida, kumbe ni shetani ana promote injili yake. Ni nani anayechukua clip ya Nabii Dennis anayosema kunywa pombe na huku ukitegemea kutembea na Roho Mtakatifu haiwezekani? Iposti, hamna atakayeshare. Kaangalia share yake. Watu kibao wameipost. So shetani anawekeza kupromote injili yake, lakini injili ya kweli watu hawaipost. Wakristo wanaona ni kawaida, hawashangazwi, wanashangilia, wanasema ni kawaida mtumishi, mtumishi onyesha maisha yako halisi. Nyie mnaona ni kawaida, kumbe hiyo ni promotion ya injili ya shetani. Akuanze kukufanya ufikiri kwamba pombe na Ukristo halisi ni vitu vya kawaida, hamna shida yoyote. Unaweza ukawa mtu wa pombe, unakunywa, unashiriki mambo kama hayo na bado ukatembea na Roho Mtakatifu. Ni injili ya shetani inapromotiwa. So mwenzako yule ameajiriwa na shetani kwenye eneo lake, likes, comment ndo malipo, umaarufu ndo malipo. Mimi niko hapa nasema hivi, pombe kwa mtu yoyote ambaye anataka kutembea na Mungu haviwezekani. Sioni mahali ambako Paulo alipiga glasi ya pombe akaenda kuponya kitu fulani, sijaona. Anasema msilewe kwa mvinyo ambako kuna ufisadi ndani yake, bali mlewe kwa nani? Kwa Roho. Lakini nani atakayeshare hii clip? Hakuna, kwa sababu hii ni ya kimungu, watu hawapendi kweli. So mtu ataitazama, anaishia kusema tu kweli mtumishi, kushare hata share ili mwingine aone. So shetani amefanikiwa kuharibu akili za watu wengi. Kwetu sisi hatujafanikiwa kuponya akili za watu, kwa sababu hakuna mtumishi yote mkubwa atakayeshika mic aseme alichokifanya APM amekosea. Tatizo. So kila kitu kinakuwa jinsi kilivyo kwa sababu ya uwekezaji kwenye hicho kitu. Huduma haikui, sio kwamba huduma haikui kwa sababu watu hawaipendi. Watu wanatamani kuja na Nabii Dennis yuko hapa hata kesho, hata kesho. Lakini hata kama akija hapa akiangalia uwekezaji ulioko hapa si wa kufurahisha. Huko nje kuna vitu vinafurahisha, kuna music instrument, kuna vitu vizuri kweli kweli. Mtu anapenda kule. Hata wewe kuwepo hapa, mimi mwenyewe nakuona wewe unakomaa. Kwa sababu mimi mwenyewe ningekuwa ndio mshirika wangu, mimi singekuja hapa. Yaani mimi mwenyewe tu singekuja hapa. Mimi ningekuwa ndio wewe mtumishi wa Mungu. Na hapa ndo kanisani kwa Nabii Dennis. Nampenda Nabii Dennis, nikimsikiza nabarikiwa. Ila kanisani kwake singefanyaje? Kwa sababu mazingira yaliyoko hapa. So hata wewe kuwepo hapa, jipigie makofi kwanza. Inahitaji moyo wa ziada. So kitendo cha kuja hapa, hiyo nao ni hatua nyingine ya ujasiri. Na Mungu wa mbinguni asiwasahau. Haleluya, haleluya. Warumi 12:2.
Warumi 12:2, neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ya kumpendeza na ukamilifu.
ya kumpendeza na ukamilifu. Sikiza hii kodi hapa, wala msifuatishe namna ya dunia hii. So dunia hii na namna yake, na inafanikiwa kwenye namna yake, wao ni sawa. Wewe wa rohoni, hii sio namna yako. Umeambiwa usifuatishe namna ya dunia hii, lakini kuna kitu cha ziada umeambiwa hivi, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa lugha nyepesi ni ipi ambayo tena ataelewa? Ni hii, mgeuzwe kwa kubadilisha mawazo yenu, namna mnavyowaza, namna mnavyoona mambo, namna mnavyoyachukulia mambo. Ukigeuka huko ndani, ukigeuza huko ndani, huku nje hautafuatisha namna ya dunia hii. Tunafuatisha namna dunia hii kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo mbegu iliyoko huku ndani. So ukitaka badiliko la kweli, badilisha namna unavyoiona wewe na unavyoyaona mambo, unavyoyatazama mambo. Anashangaza kusema hivi, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya. Manake hilo wazo baya ulilonalo kuliondoa inaweza ikawa ni ngumu sana, yaani kulizuia inaweza ikawa ni ngumu sana, lakini unaweza ukaweka wazo lingine mbadala. Hapa kabla ndege hazijatengenezwa, dunia iliamini kwamba haiwezekani kusafiri juu ya anga. So mawazo yamekaa kwenye vichwa vya watu for years, for years, kwa miaka, kwamba haiwezekani kusafiri juu ya anga. Mpaka ilipokuja jamaa mmoja akagundua ndege, akasema inawezekana kusafiri juu ya anga, na akatambulisha ndege. Kuanzia pale lile wazo la haiwezekani likafutika, na kija wazo inawezekana. So na wewe ili uue hilo wazo la kwamba huwezi, Lazima utengeneze wazo lingine la inawezekana. Hili ambalo huwezi linakufa lenyewe baada ya wazo inawezekana kuja. Amen. Juhudi kubwa kwenye wazo ovu, matokeo yake ni yale yale ya kila siku. Juhudi kubwa kwenye wazo ovu, usitegemee badiliko. Jamani, tufunge na kuomba kanisa lijae. Nitawafungisha hapa, tutaomba hapa Jumapili. Wengine wamefunga mpaka wamekonda, hawaji kanisani. Wengine wamefunga mpaka wamekuwa dhaifu, hawaji kanisani. Lakini tulifunga ili watu waje kanisani. Kwa nini? Kufunga na kuomba hakuleti watu kanisani. Kuna mipango mingine zaidi ya kufunga na kuomba. Nani amekusikia huko nje? Yupi umemhubiria? Kama una uwezo wa kumshauri mtu kitu, bwana, hebu twende tukamuone fulani, na mtu akakubaliana na wewe, kwa nini usimshauri twende kanisani na akakuelewa? Ukibadilisha namna unavyojiona, matokeo yako ya maisha yanabadilika kuanzia pale. So kuna kitu cha muhimu sana, anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya. Upya manake ili maisha yako yabadilike, weka kitu kipya ndani yako kwanza. Weka wazo jipya ndani yako. Hivi kweli hapa ndio mwisho wa uchumi wangu wa miaka hii? Yaani miaka 30 nilionayo, 27 nilionayo, yaani akiba milioni 1 sina kwenye account. Alafu kuna mtu milioni 2, 3, 4, 5, kitu cha kawaida, wala hata hatumii nguvu kubwa. Hatumii nguvu kubwa. Asubuhi Roho Mtakatifu amenifundisha kitu cha ajabu, nikatafakari, nikapata uchungu. Roho Mtakatifu ananiambia kitu, mfano wangu alileta mfano wa kawaida. Akasema Diamond anamchukua Harmonize, mtu ambaye dunia haimjui, imemuona hafai, watu wa kawaida wanaomfahamu. Ni mtu wa kawaida. Diamond anakaa naye huko ndani. Baada ya miaka kadhaa Diamond anamtambulisha Harmonize, dunia inamshangilia mpaka leo. Harmonize maskini ameuaga, sio maskini tena. Diamond amemchukua Rayvanny, mtu wa Mbeya, dunia haimjui Rayvanny. Diamond amekaa naye Chobingo huko, amempa alichompa, amebadilisha mtazamo wake, amemlisha alichomlisha. Baada ya muda anatutambulishia, anasema kuna mtu hapa, msikilizeni. Kuanzia kipindi kile mpaka leo jamaa hajawahi kuwa maskini. Kuna wahubiri wangapi ambao wametuchukua wakatupeleka chimbo, baada ya muda wakatuleta duniani wakasema jamani wasikilizeni hawa na tukasustain. Hakuna. Hakuna. Nilijisikia vibaya, mtu ananipitisha hapa ananiambia kama mataifa ana uwezo wa kumchukua mtu wa kawaida na akamtengeneza kwa namna ambayo baada ya hapo hajawahi kurudi chini mpaka leo, vipi kuhusu ninyi? Neema mnayo, Mungu mkubwa mnaye, ila mmekumbatiana, yani mmekumbatia kwa sababu hamtaki kuwa wengi. Hivi unajua sio furaha ya watumishi. Mimi leo nikiibuka nikiwa mtumishi mkubwa, hakuna mtumishi atakayefurahia. Mimi si nakwambia, watakufurahia ni wale wa chini yangu. Na wao wa chini yangu watakofurahia ni kwa sababu wanatamani wajifunze kwangu. Ila kuna wale wa chini yangu pia watachukua kwa sababu watasema kwa nini siwe mimi? Na ndio maana muujiza mkubwa ukitokea tunakimbia kusemaje? Freemason. Hatusemi Mungu anatenda. Freemason, Freemason. Hiki kitu kimeniumiza, nimewaza mara mbili. Leo hii huko mtandaoni ukipita unasikia Mbosso, si Mbosso, Mbosso, Mbosso anasifika, Mbosso, Mbosso. Imagine Mbosso hakuwa mkubwa kihivyo. Alichukua jamaa mmoja tu Diamond akakaa naye ndani. Baada ya muda akasemaje? Dunia natambulisheni Mbosso. Msikilizeni. Mbosso hata akitoa wimbo anakohoa tu. Kina Harmonize jeshi. Watu wanafurahia. Watu wanafurahia. Yaani mtu anakohoa tu, watu wanafurahia. Mtu anaingiza hela. Si ndio? Mimi niwewe kuona siku moja Diamond amechukua kinywaji cha Pepsi akacheka. Ilikuwa wameenda ilikuwa show ya nadhani Harmonize na yeye huko huko kwao huko kina Harmonize, panaitwaje? Mtwara huko. Wakawa wameomba vibali, mmoja kanyimwa kibali, mwingine akapewa kibali. So Diamond alikuwa amepewa kibali. Akachukua Pepsi, akacheka, ili kumcheka mwenzake maana ndio kipindi ametoka. Akacheka. Alafu akanywa kile kinywaji, alafu akamalizia akasema yum, yum, yum. Imetrendi, watu wanaifurahia. Unajua kwa sababu gani? Aliyefanya ni nani? Wewe fanya. Tunaonekana chizi. Kwa nini? Amejitengeneza. Havijatengenezwa hivi vitu kwenye mawazo. Amen. Hebu waza mzee Kakobe. Mama, miujiza alikuwa anaifanya, angekaa na watu chimbo, akawalisha mavitu fulani. Alafu akasema dunia wasikizeni hawa. Tungekuwa tuko mbali sana, sana. Sana. Ndio kama hivi kuna mwana kina Dennis anaibuka tu mwenyewe mwenyewe kutokea tu chimbo huko Adulamu huko. Anajikongoja tu anakuja, anasema Tanzania nimepewa mimi. Mnamshangaa. Tanzania umepewa wewe kivipi? Sasa nitafanyaje kama sasa sijitambulisha? Najitambulisha mwenyewe kwa namna yoyote sasa.
Ukisubiri utambulisho, mwambie jamani, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikizeni yeye, unachelewa. Kuna watu nawajua wako chini ya watumishi wa Mungu mwaka wa 6 huu, anachosheni kupewa mic aongoze ibada basi. Kutambulisha kwamba dunia msikizeni mtu ana kitu, hakuna. Kwa sababu anajua the moment namtambulisha huyu, kuna wateja wangu nimewakosa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.